Changamoto kubwa sana ya maji sasa hivi kama mnavyoona, nyinyi ni mashuhuda. Tumekuwa na mgao wa zaidi siku mbili, baadhi ya maeneo siku tatu, baadhi ya maeneo, na wengine wameshasahau kama kuna maji. Serikali inatambua kero hiyo na tunaendelea kuchukua hatua za haraka kuona namna gani tutatatua, kwa sababu mito imekauka. Ukiangalia mto Morogoro umekauka, mto Mzinga maji ni kidogo, na mito mingine ambayo inapeleka maji kwenye bwawa letu la Mindu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi kupitia kwenu waheshimiwa madiwani, tutumie maji kwa uangalifu mkubwa. Maji ni kidogo tuliyo nayo. Najua mnapokea malalamiko mengi kutoka kwa wananchi, lakini uhalisia uliopo ni huo kwamba ni lazima sasa hivi tujifunge mkanda, tutumie maji kwa makini, kwa sababu ukame tulionao ni mkubwa na utaendelea. Tunategemea mvua kwa mujibu wa wataalamu wetu wa hali ya hewa, tuanze kupata mvua wiki ya pili ya mwezi Disemba. Kwa tuna mwezi mzima wa kupambana, lakini tunachukua hatua ikiwa ni pamoja, nimewaitisha watu wa MORUWASA, nitakutana nao leo, walete taarifa ni njia gani watatumia, ikiwemo tunajua tuna changamoto ya visima, lakini ni heri tuwe na maji ya chumvi, lakini maji yapo angalau tuweze kutumia. Na hii nimeongea nao, tumeelekeza hakuna kulipia kibali cha kuchimba kisima kama kuna sehemu unajua inaweza kuchimba maji. Pili, huduma ya survey ya kutafutiwa wapi kuna maji ni bure, hawatawachaji hata shilingi moja. Na hii nielekezi kwenye kila kata, kama diwani unaona kwenye eneo lako unaweza ukafanyiwa survey ya kujua wapi kuna maji, na wewe ukakimbia ukatafuta mtu akakuchimbia, na sisi serikali pale tukaja tukachimba. Nenda ofisi za bonde, waandikie barua, waje wakufanyie survey kwenye kata yako kuanzia hata kesho. Hii tumeongea na watu wa bonde, tumeshawaelekeza. Kama watawachelewesha, ofisi ya katibu tawala wilaya ipo na mimi nipo, mtuambie. Kwa ili angalau maeneo ambayo tunaweza kuchimba visima vya muda mfupi, basi tuvitumie visima hivi kwa ajili ya kuondoa kero ya maji kwa wananchi wetu. Tuna tatizo pia, changamoto ya umeme. Umeme umekuwa katika mara kwa mara. Hii imetokana na changamoto tuliyoipata pale nyuma ya kuunguliwa na kituo chetu cha kuzalisha umeme pale Msamba. Serikali imewekeza fedha pale zaidi ya bilioni 10 kwa ajili ya kurejesha umeme katika hali ya mwanzo. Sasa kwa bahati mbaya, transformer tunaenda kuliweka pale haulitoi kwenye shelf, ni transformer ambalo lazima litengenezwe kwa mahitaji yetu. Tutalipata transformer hilo mwezi wa 3 mwakani. Kwa hiyo changamoto hii inaendelea kuwepo na yale malalamiko mnayopokea, sababu ni kwamba tunasubiri ile transformer liwe tayari, na mwezi wa 3 tumeambiwa kwamba litakuwa tayari. Lakini serikali imeendelea kuchukua hatua. Mpaka sasa hivi tumepewa transformer kubwa linaloweza kuzalisha umeme wa kutosha kutoka Singida, na tumepata usafiri kwa ajili ya kuleta lile generator sorry kubwa ambalo litakuja kutumika hapa. Na hii kazi itafanyika ndani ya mwezi wa 11, ambapo kwa kiasi kikubwa sana tutaondoa.